Asante Mheshimiwa TJ. Watu wa Igembe North hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Pungieni mkono hivi. Asante. Sababu nimesikia Mheshimiwa TJ amesema hapa hakuna maandamano. Mheshimiwa Rais, sina mambo ya kusema kama hakuna maandamano. Waigembe mmeamua hivyo? Mumesema mlipea William Ruto kazi. Na si ndio kazi amekuja ya barabara na mambo ya irrigation na yale mengine, hata hiyo ya TVET na yale mengine yote mheshimiwa ametaja bila kurudia. Na Your Excellency, sisi kama wabunge tumeitikia mwito wako wa kuuliza kila mtu Kenya tuweze kudhibiti amani na tuingie kwa mazungumzo pale bungeni. Na nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, siku ya Alhamisi tulianza mchakato wa mazungumzo na wale wenzetu, na ile mwito uliwauliza waache mambo ya fujo, waache mambo ya kupora mali ya watu, waache kuharibu biashara, waje pale bungeni tujadiliane hayo mambo tumeanza, na nataka nikuhakikishie sisi tutafanya ile kazi kuzingatia katiba yetu na sheria vile ulivyotuuliza. Na tuwaulize wenzetu pia waweze kuzingatia katiba na sheria zetu. Na ndio Mheshimiwa Rais, wakati uliita huo mwito watoke kwa maandamano waje tujadiliane, sisi tumewaambia pale kwa mkutano tuko tayari kuzungumza yale mambo yote wanataka tuzungumze, lakini wakileta yao kwa meza wajue hata sisi tuna yale yanayowahusu watu wetu tutawekelea kwa meza. Na hawa watu wetu hata hapa Igembe watu wetu wametuambia mambo ya nusu mkate isikaribie kwa meza. Watu wa Igembe, hiyo mmeamua? Mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, mambo ya BBI, lakini mmesema tujadiliane vile rais atapata nafasi ya kuendesha kazi yake kwa nchi iliyo na amani. Hiyo mmekubali? Kwa hivyo tukienda kwa meza tuseme handshake, BBI, nusu mkate. Sasa hiyo ni wananchi wameamua, rais, na mimi ni mtumishi wa hawa wananchi. Wakisema hakuna nusu mkate, wewe kaa na ile upanga ulipewa na Uhuru Kenyatta na usikate mkate. Huo upanga ulipewa ya kukata mkate kidogo kidogo ya kila Mkenya, lakini sio mambo ya viongozi, ili Wakenya hawa vijana wetu wapate ajira, ili uchumi wetu uweze kustawi. Na nataka nikushukuru Rais, wakati wiki jana ulituambia kuanzia wiki hii bei ya unga itateremka. Watu walidhani ni kuongea tu naongea, na tumeona unga ikianza kuteremka. Na ndio tunauliza wenzetu kwa heshima, kazi ya serikali, kazi ya kwanza ni kuhakikisha ya kuwa maisha ya mwananchi yamekuwa maisha rahisi kuishi. Kwa hivyo mambo ya cost of living, hiyo ni kazi yako Rais, na tunataka kutukupea amani ya kuendesha hiyo kazi. Sitaki niseme zaidi ya hayo. Nikirudi huko Kikuyu na Nairobi niseme mumeamua ni amani, hakuna nusu mkate, hakuna BBI, hakuna handshake. Tuongee mambo ya kujenga Kenya na kuleta Wakenya wote pamoja. Kwa heshima nimkaribishe seneta wetu wa Meru ambaye pia ni deputy speaker wetu wa nyumba la Senate, Mheshimiwa Kathuri Murungi. Karibu.